Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nite J4G nikiwa na Direct Time. Baada ya muda nikaona sio vizuri tufuate viongozi wa kwaya Methodist Church tuweze kuongea nao, tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na vijana ambao wametoka Methodist Church na kwenda kuandaa albamu yao ambayo itakuja kutambulishwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 11 2024 hapo maeneo ya G1 Gospel Miracle. Wanakuandalia kitu kikubwa. Tunaongea na viongozi wa kwaya tuweze kujua 1 2 3 kutoka kwenye kanisa hii hapa ya Methodist Church. Habari ya saizi mtumishi, labda kwa majina pale.
Salama. Hamis Mudimbe.
Misi. Tumekufahamu kama Kondi wa Methodist au tulikuwa tumekosea?
Ni kweli.
Kuna vijana wako ambao wamejitolea na kuandaa albamu yao, wanataka waachie hiyo tarehe 2. Wewe kama wewe umeshaisikia taarifa kama na hii?
Ndiyo, hizo taarifa nazo na mazoezi yanafanyika mahali hapa.
Tuambie maandalizi ya vijana wako, unaona kweli? Kwa sababu walisema kuwa albamu yao itakuja kupindua albamu zote ambazo ishawahi kutokea hapa, na tunajua Kondi umeshafanya albamu nyingi sana. Wewe kama wewe tutarajie nini? Kweli watakuja kupindua albamu zako?
Unajua kupindua inawezekana kwa sababu ili mtu aseme kwamba atapindua inatokana na vile alivyojifunza yale makosa ya kwanza. Sasa mtu akiwa amerekebisha lazima aoneshe picha kwamba amejifunza zaidi na kubadilisha mfumo.
Lakini kuna kauli ambayo wanasema kuwa mwalimu hata mfundishe mwanafunzi lazima abaki na siri moja kumkomoa mwanafunzi wake, na wewe leo unatuambia eti kwa atakuja kufunika kweli, tutaelewaje hapo?
Hiyo inawezekana, lakini pia kuna methali ambayo inasema kwamba mwanafunzi mzuri huweza kumshinda mwalimu.
Kwa hiyo tukubaliane na methali ya mwanafunzi mzuri au mwalimu anabaki kuwa na siri moja ya kumkomoa mwanafunzi.
Lakini ni kweli mwalimu lazima ana siri ambayo huachaga ndani, ambayo imejificha.
Na maandalizi ambayo unayofanya vijana wako mpaka sasa, unaweza kupatia asilimia ngapi kwa bidii ambayo wanayoonyesha mazoezi?
Sasa hivi nilivyosoma yale mazoezi, maandalizi yako vizuri, nimewapa asilimia zote za kufanya vizuri kwenye ukumbi.
Labda kuna watu wengine waimbaji wanakuwa hawajakuwa na ule upendo na hawajakuwa na ile moyo ya kushare, unaweza kaambia nini waumini wote wa Methodist ili kuja kusapoti ndugu zao?
Tunawaalika waje wachangie kuwasapoti vijana wetu kwa sababu ile ndiyo injili kusonga mbele. Sehemu ambayo huwezi kufika kwa miguu unaweza kufika kupitia runinga. Ndio maana tunaomba unaposhare, unaposambazia watu wengine, ile injili imefika mbali.
Kuna vijana ambao wanakuwa wanasema kuwa wale wamejibagua na wasiotounga mkono, unaweza kuwatoaje hali chafu kama nayo ambao wanakuwa wanajivika kwenye moyo wao?
Naweza nikaomba kwamba wajifunze upendo kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyevaa mwili akakubali kufa akaja kwa ajili ya kuambatanisha wanadamu. Kwa maana hiyo, wale ambao wanasema kwamba hawawezi kusapoti kwa sababu yawezekana sijui ni kundi tofauti, watakuwa wameenda kinyume, kwa sababu tunapochangia kwa pamoja tunakuwa na nguvu zaidi, na tunapokosa kuchangia kwa pamoja ibilisi ametunasa, na ndicho anachotaka kwamba tukisha kusambaratika pale yeye ameshinda.
Bwana, tuchangie pamoja ili tuweze kushikamana na kutangaza injili ya Yesu Kristo. Lakini tukitengana tutakuwa tumeangusha tayari maneno ya Yesu Kristo na tutakuwa tunakuwa tunaleta mtafaruko mkubwa katika jamii. Kikubwa tu tushikamane kwa amani na upendo. Mheshimiwa, hapo hapo, kwa nini vijana wa Methodist au kwaya nyingi za Methodist wanakuwa wakiandaa albamu yao, uzinduzi wao, wanakuwa wanafanya nje na kanisa za Methodist, na kutokana na nini? Mfano wa vijana wa Gospel Miracle wanaandaa albamu, lakini Methodist ina kanisa nyingi sana. Lakini inakuja kutokea kanisa zetu zote tunaziacha, tunakwenda moja kwa moja mpaka kanisa ya Kadafi JN. Inatokana na nini hiyo?
Hilo ni swala la kiufundi na wale ambao wamesimamia maandalizi. Sio kwamba Free Methodist haina kumbi nzuri ambazo zinaweza zikabeba matukio, lakini picha ambayo nataka nikuambie ni kwamba ile Gospel Miracle ni ministry ambayo ina mchanganyiko wa waimbaji.
Wale waimbaji wote hawapatikani kwenye kanisa letu la Methodist, wengine wanatoka sehemu tofauti na Methodist.
Tofauti.
Kwa maana hiyo kiufundi wamechagua ile sehemu ambayo wameona kwamba kulingana na idadi ambayo wanahitaji ule ukumbi utakuwa umekizi mahitaji yao. Halina shida kwamba kuna tatizo lolote kwenye Free Methodist. Kama ingeonekana kwamba wamehitaji ukumbi wa Methodist, wangekuwa wameupewa vizuri. Haina shida yoyote.
Asante. Kuna vijana wako ambao wameandaa kwaya kama sijakosea msingi, wameandaa albamu, wametoka kushuti siku hizi mbili tatu. Tutarajie wenyewe uzinduzi wao utafanyika kwenye ukumbi wa Methodist Church hao, kwa maana haijawahi kutokeaga toka kipindi cha nyuma, naweza kusema baada ya miaka mitatu nyuma au minne mpaka leo haijawahi kutokea uzinduzi, sherehe yote ikafanyika kwenye jengo kuu la Methodist, jengo lolote lile. Tutarajie hii hapa ambao wanafanya watoto wako wanakwaya wa msingi watafanya kwenye ukumbi wa Methodist.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba swala la ukumbi linaomba utaratibu wa wale waandalizi. Ina maana kwamba hatuwezi tukasema sasa hivi kwamba ukumbi fulani, kwa sababu hata hivyo ukumbi wenyewe hatujautangaza. Ndio.
Asante. Kwa hiyo tutarajie nini? Umeshapata tiketi ya kwenda kuona Gospel Miracle vijana wako?
Tiketi tunayo na tunawasapoti 100 kwa 100.
Asante sana mtumishi.
Asante pia.
Na mpenzi mmoja wa Saa TV bwana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami Jeff Oji nikiwa na Director M. Bwana, kikubwa tunakwambia usikose tarehe 2 mwezi wa 11 Gospel Miracle wanachia albamu ya kwanza haijawahi kutokea kambini Nyarugusu. Kauli yao hiyo, wanakuambia njoo jionee, kutakuwa ni bonge la show haijawahi kutoka. Injili itakwenda mpaka kimataifa. Unasubiri nini? Tuweze tusote. Director M, tupeleke kwenye show.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.